Wagwan, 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 everybody. Karibuni, karibuni, karibuni sana to this amazing, beautiful episode. Of course, this Hustle Mtaani tu kwa yule ambaye ametune in, amecheck in for the very first time. Welcome, welcome. And thanks manze for checking in, for passing by here. This Hustle Mtaani. And of course, this is Jicho TV. And of course, kama kawa, I'm your favorite girl, Rix. And of course, kabla sijasema anything, before niseme ni hustle gani tunapiga leo, teke teke tembelea social media pages za kwetu. Facebook tunakwenda kama Jicho TV Kenya, Instagram Jicho TV Kenya, and of course pale Twitter Jicho TV Kenya. Hapa hapa YouTube tafadhali tu gonga hiyo subscribe button, and of course remember to share widely, unapiga like pale, and of course pia una comment. Now @its_Rix Twitter, Facebook na Instagram ndivyo nakwenda mie, and of course unajua kama kawa hizi una follow pale, and of course tunajua tunaweza chit-chat, tunaweza loma loma, tunaweza kuwa na ka interaction section pale kwenye comment section yetu. Now kukuja leo kwenye mtaani, hustle ambayo inapiga leo manze, nataka niangazie wana bodaboda, boda boda riders. Alafu wajua kwa daily lives most of us manze, watu ambao wanaendesha bodaboda, the very important people, kwa sababu siku ambayo mvua inanyesha siwezi toka home nitembee kwa matope, lazima nitafute mtu wa boda anibebe anipeleke pale stage na mimi ninge kwa mat. Now guys, right about now naingia mtaani, nataka nipige story na wana bodaboda wa mtaa huu. Changamoto kuu gani ambao wanapitia haswa saa hii manze, fuel ime hike, COVID-19 ndo hii, lockdown ndo hii, saa moja exactly, kumaanisha muda ambao wanapiga kazi yao ni muda mchache sana, na hivi yamaanisha pia riziki ni kidogo, so don't get anywhere. Naingia mtaani sasa hivi, katio. Okay, mambo, unakuitaje?
Poa poa poa. Mimi naitwa Langat ama Tanga Tanga, Kahawa Wendani, boda boda.
Oh, nani?
Boda boda man.
Boda boda man, nataka unipe jina lingine ambayo umeniambia tu sasa hivi, jina gani haswa?
Eh. Mimi naita Hustler Nation. China Hustler ni mtu ambaye anatafuta. Na hii maisha tumetafuta kitu ambayo anasumbua sisi ni pesa tunatafuta.
Exactly.
Lakini bei ya mafuta ukiona sisi tunaumia. Kahawa barabara bado tunaumia. Maji bado hatuna kahawa. Na tunasema tuko Nairobi ama tuko Kiambu.
Alright.
Eh.
Before nifike tu kwa changamoto hasa unapitia wewe kama Hustler Nation, eh? Nataka kuniambia tu hii kazi ya bodaboda umefanya kwa muda upi?
Nimeshafanya almost 7 years.
7 years.
7 years.
Ulimefanya tu ukiwa hapa hivi Wendani ama?
Nikiwa tu hapa Wendani. Eh, mimi ni mkaaji wa Wendani. Isipokuwa tu nyumbani ni Rift Valley.
Okay.
Eh.
Huku hivi una watoto, familia nini ama uko tu peke yako?
Niko na familia. Eh, niko na familia.
Alright, kwa hizo miaka 7 nataka uniambie changamoto. Kuna ile challenge ambayo inarikaa kuanzia between all those 7 years. Kuna tu challenge inarikaa, ni gani hii haswa?
Barabara ikinyesha tuko na shida.
Songa hivi. Songa tu hivi tafadhali, usigongwe, songa tu kidogo.
Tukiwa wa saa hii bei ya mafuta kama mimi saa hii naweza pata 200 niishie kwa mafuta, sijapeleka unga kwa nyumba, sijapata kitu yoyote. Sasa unaona maisha ni ngumu. Sasa na ile kitu moja ya pili bado ni barabara ni mbaya. Sasa barabara naona mashimo, matope, nini, na saa ngine unaangusha customer, kesho unakosa kupata.
Ushawahi jikuta kwa situation ambayo umeangusha customer?
Una slide sababu ni matope, ni matope, si ati ni mimi, barabara ndio shida.
Ushawahi?
Na barabara inasemekana inatengenezwa lami Kahawa, lakini hii lami imekaa kwa Githurai, imeanza juzi na imemaliziwa barabara mzuri sana. Na tukienda Githurai saa hii inasemekana uko umetoka ushago gani? Sababu ya matope.
Ya Kahawa Wendani.
Eh, sababu ya Kahawa Wendani.
Hivi unamaanisha kuwa watu wenye government, eh? Yaani the governor MC wa hii mtaa wamelala wafanye anything.
Gavana amesahau sisi watu wa Kahawa tulichagua. Eh? Na matunda ya kuchaguliwa hatujaona Kahawa.
Wewe tu sahii governor kama anakusikia tu, unaweza mwambia nini haswa?
Eh. Mimi naweza mwambia akuje Kahawa, atembee, aone.
Kilio chako.
Aone kama ni tulichagua ama kuna mtu mwingine tunangoja.
Okay.
Eh.
Nikiangalia sasa hivi tu pale hivyo kuna barabara imeanza kujengwa. Wewe kama mtu ambaye umekaa hapa hivi kwa zaidi ya miaka 7.
Hii sio barabara kujengwa, ni kujazwa mashimo. Hapa ukiona hapa ikinyesha maji inaanzia hapa. Unashangaa hapa barabara ni unashangaa ni kama ni mto ama ni barabara. Eh.
Sasa wewe mwenyewe unaweza sema hii ni kazi ambayo haiwezi.
Hii kazi ni MCA amekuja kujaza jaza tu mashimo hapa, lakini barabara ukiteremka pale chini unashangaa uko Nairobi ama uko side gani.
Sasa hii ni mchezo unafanya?
Hii kazi tunafanya hapa sijui hata. Sababu saa ngine ukipatikana huna mask bado unashikwa. Sasa na wewe uchapata ya lunch, unakaa kwa pikipiki pale, unasikia kizunguzungu sababu ya njaa.
Njaa.
Eh.
Alright, kuna Ambacho kinakukwaza sana ungependa kukitoa kukisema?
Kitu ningependa gavana akuja atembee, aone kama tunaongea ukweli ama tuongee ukweli, atatize hii matatizo tuko naye.
Alright. Mtazamaji, hivi sasa nimekita kambi hapa Kahawa Wendani and actually vile ambavyo Hustler Nation anasema ni ukweli kabisa, kwa sababu nimetembea kwa hizi barabara, these roads ziko in a very bad condition, and considering the fact that hawa ni wana bodaboda wanatumia baiskeli and it's a two wheel bike, so kumaanisha wanatumia miguu hasa, na ukiangalia amevaa gumboot by the way. Ume complain sana kuhusu gumboot. Ume complain sana kuhusu.
Nimeongea sababu nikienda Githurai mimi naulizwa wewe unatoka wapi? Sababu Githurai watu wamevaa kiatu na mimi ni mtu wa kahawa. Na kahawa ni wa Masongo.
Oh,
Sasa hiyo jina hiyo jina Kahawa Estate hiyo haitoi matunda.
Aitoi matunda.
Haitoi matunda.
Alright. Kuja tu, kuja tu, njoo, njoo, njoo. Alright. Mambo vipi, wanakuitaje wewe?
Mambo poa, mimi naitwa Eli Msasia, mimi mkaaji wa Kahawa Wendani.
Umekaa Kahawa Wendani kwa muda upi sasa?
Nimekaa Kahawa Wendani for almost 17 years.
17 years.
Yeah, nilikuja huko 204. Yeah.
Na kwa huo muda kuanzia 204 hadi saa hii, unafikiri kuna maendeleo yote ambayo imehappen hapa Kahawa Wendani?
Kahawa Wendani tumeachwa nyuma sana na maendeleo yote hakuna. Kwa saa hii hata sewer line inatengenezwa, lakini inatengenezwa poor. Ukienda pale Green Shelf, hiyo sewer line ina block kila mara wakitoa. Wakitoa hata zaidi kai wanatoa hiyo pipe ili block ndani, walitumia pipe badala wangetumia karabati kwa ni main ya kuteremsha kwa sewer line ya mchina huko chini. So hiyo kitu itatusumbua sana. Hata nimetoka kubeba customer sahii ananiuliza ya kwamba kwani kila mara watakuwa wanatoa hizo vitu zenye zimefungana. So hata tunashindwa, hata hii barabara yetu ikiundwa itakuwa inatengenezwa kila mara. Itatengenezwa kila mara hiyo sewer line. Badala wangetengeneza si, nini, sorry, inaitwa karabat. Wangetumia karabat ili hiyo sewer line ipeleke kwa hiyo ya mto ya mchina ile ya mto. Ndio hizi zingine za kutoka ndani ziweza kujoin na pipe, lakini hii main ya kuteremuka wangetumia nini inaitwa karabat. Lakini Kahawa maendeleo ilirudi chini sana, hatujui nini ina happen. Hata sasa hivi ukienda Githurai wanapita tuseme kwa Kabros. Sasa hii Githurai wanapita Kabros na kulikuwa kwa matope, sasa hii Githurai ni lami. Kuna njia zingine ukienda huko Roysambu ni lami zimeingia ndani kwa estate, Kahawa Sukari kumeundwa ni lami all over. Njia za kuingia kwa maboma za watu ni lami, lakini Kahawa Wendani main watu, unajua Kahawa Wendani population ya watu wa ndani ni wengi, but ukiangalia Wendani ni kadogo, lakini maendeleo yote hakuna. So tunalia ya kwamba hii barabara yetu hata hii yenye wanatengeneza hapa kwa sasa ni shadow, hii ni kutudanganya.
Wanawadanganya?
Wanatudanganya kwa maana ukiangalia vile mwenda zake marehemu Silas Omondi vile aliaga, gavana alitudanganya akatuambia immediately tunaenda kutengeneza hiyo barabara, lakini kwa sasa miaka 2 imeisha, hatujawahi ona hiyo barabara imetengenezwa pahali, na tunasumbuka zaidi. Tunasumbuka zaidi Kahawa Wendani. Kahawa Wendani tunaomba maendeleo, tunaomba Gavana Nyoro aweze kututengenezea Wendani. Wendani ni kadogo, maendeleo yote alipeleka Kahawa Sukari. Akatuambia MCA wa Kahawa Sukari atasimamia Wendani kabla tujapata MCA. Tulipata MCA, hakuna maendeleo yote tumeona ametufanyia. Mwaka ndio hii inaenda kuisha. Next year ni kura wanaenda kupiga. Next year watatengeneza barabara, watatengeneza maendeleo yote, ama itakuwa imeisha namna hiyo. Ndio tunashindwa. This year ndio wangekuwa hata wanatutengeneza hii barabara, lakini hakuna. Hatujaona ripoti yoyote ya kwamba ati barabara. Ndio kwa maana unaona wanatuwekea mawe. Juu watu wamelia sana pahali hapa, magari zimegongwa za watu, gari zimevunjikia pale. Hata sisi motorbike kila mara tunanunua spring. Bike zinaharibika kila mara, na bike ya loan umekopa loan pale, bike inaharibika kila mara, unashindwa utalipa loan ama utatengeneza motorbike. Mafuta ndio hii imepanda, maisha ndio hii ni ngumu, maisha ya corona ndio hiyo, tunashindwa tutafanya namna gani Wendani? Wendani tuko kwa shida sana, na tunaomba tu ya kwamba serikali, hata Uhuru Kenyatta ajue hii ni bedroom yake, hii iko kwa Uhuru ni hapa hii ni nyumbani, ni nyumbani kwa kina Uhuru.
Mbona amesahau Wendani? Maendeleo inaenda huko kwingine, huko kwingine, lakini hapa Wendani hakuna. Sijui ni kwamba, sijui ni juu ni hatujui kwa nini, hatujui. Hatujajua ni kwa nini. Sisi ni hustler bana. Inafaa watutetee.
Tukiangalia tu barabara imeanza kujengwa sasa hivi. Unafikiri ni kwa nini wameamua tu waanze kujenga hii barabara yao sasa hivi? Kwa muda wote wame neglect.
Hii shimo imekaa hivyo tangu marehemu mwenda zake Silas akufe. Ndiye ndio alikuja akatuwekea mawe. Ndio sasa hii ni mara ya pili wanakuja kuweka. Imekaa hivyo miaka 2. Tangu aage hakujawahi tengenezwa kitu yoyote.
Na wewe kama wewe mwenyewe binafsi, changamoto kuu ambayo unakumbana nayo kwa hii kazi ya bodaboda other than barabara, unajua barabara ni main, inakumba watu wengine. Wewe mwenyewe binafsi ni gani hasa?
Mi mwenyewe binafsi naweza na tunapatanga changamoto mingi, kwa maana tunapitia wakati mgumu na ni kipindi ngumu sana hii kipindi ya corona. Tunaumia sana.
Kuna Mkenya ambaye anakutazama sasa hivi amechoka kwa sababu maisha ni ngumu, anataka tu ku give up. Na wewe naona unaamka kila siku unakuja unafanya kazi ya bodaboda, ingawa barabara ni mbaya, yani hakuna kazi, yani unajipa motisha every day.
Nitaongea mimi na minute, just a minute.
Unaamka kila siku unakuja unapiga kazi yako. Nini haswa ina keep moving each and every day ukuje field ufanye kazi?
Kitu yenye inanifanya nikuwe na bidii hivyo na niamuke mapema asubuhi, niko na watoto. Wale watoto wanataka kusoma na wanataka kukula. Nyumba ya Nairobi unalipa. So nikisema nikaa hivyo, nyumba nitakosa kulipa Nairobi. Nitakosa kukulisha familia Nairobi. Either nikuwe mwizi nipigwe risasi. So hakuna haja. Ndio kwa maana naamka mapema, najikakamua kama mwanaume. Najitokeza kwa maana sitaki nipigwe risasi ama nirudi nyumbani. Hata huko nyumbani nikirudi huko ushago, nitafanya kazi gani huko ushago? So ndio kwa maana najikakamua tu. Naamka tu asubuhi mapema kosi niko na familia wananitegemea.
Alright, asante, asante sana, nashukuru. Unataka kuongea?
Nitaongea kitu.
Okay, asante, asante, nashukuru sana, nashukuru.
Siwezi kosa ka kitu. Kwa niko na muda makosa.
Yes.
Acha nipige tu gumzo na mwenzetu hapa hivi. Tuambie tu tafadhali unaitwa nani?
Mimi naitwa Pau ama Moria.
Mbona unaitwa hivyo?
Niko tu hivyo.
Hivyo tu. Wewe umefanya kazi ya bodaboda, unafanya kazi ya bodaboda sivyo?
Naongeanga. Naifanyanga basi hata hakuna ni hali tu uwe umekaa. Si lazima hata ufanye. Kwa wanaume watu kuna mwenye amebeba. Hakuna. Hakuna kazi kabisa kabisa, imeisha. Sasa changamoto kwa economy ni mbaya na ni mbaya sana. But kwangu ile kitu kwangu inanimaliza zaidi zaidi. Hapo before time hakukuwa na mambo ya curfew nini. Hakukuwa cause ni mengi but hiyo ndio nitaongea sana kwangu. Time hakukuwa na curfew sana. Tulikuwa tunafanya kazi usiku saa 3, 4 hapo saa 5. Sasa kazi hakuna na hakuna kabisa. Na sasa mimi na kama mimi ya kwanza mwenzangu ameongea ukweli. Kwanza alikuwa niongee hiyo but nishaongeleshwa na ndio nasema naongea kidogo. Sasa ile kitu nauliza kwangu, inasemekana kuna corona. Na kama kuna corona, watu wangeweka mask, haja gani kuwe na mipaka? Haja gani kufunga mavitu? Si watu waweke makorona, ukitaka kukuaga uswae mask. Ni kwa nini unanifungia mavitu zangu zote? Na ili hali ukisanitize na uvae mask hakuna corona haitakushika. Kwa hivyo mask haisaidii. Hiyo ndio kwanza cho.
Kuna vaccine ambayo umetokea, kuna vaccine. Si ushasikia kuna vaccine? Wewe mwenyewe ushachukua hatua ya kwenda kupata ile chanjo.
Hata pia kwanza hiyo kwanza naifikiria sana. Ni kwa nini kasemekana watu wa gava waanziwe? Na wale ni watu wanalipwa na wanagojea salary. Kwa hivyo nikiangalia vizuri kwa umbali, naona yule mtu ako chini kumalizwa na mali, wengine wakae. Wengine waka, na yeye Mungu anakataa. Hivyo tu.
Swali langu la mwisho, njoo tu swali langu la mwisho. Ukipewa chanzo, upewe fursa ya kwenda kupelekwa pale maybe upate hiyo vaccine, utachukua, utakubali?
Siamini sana lazima vaccine. Siamini.
Kwa nini? Mbona hasa uamini? Kwa sababu kuna watu ambao washapiga hiyo chanjo, washa vaccinate.
Ni akina nani? Hapa hakuna mwenye ako na corona na hakuna mwenye ako na corona hapa na hakuna mwenye ameko na hiyo sindano. I'm truth of that.
Wow. Okay, sawa sawa, nashukuru pia, asante sana.
Wangechangia hata watu wa pikipiki.
All right, all right, all right, all right. We. It's tough. It's tough. Out here on the streets, it's tough.
Hustle Mtaani sio hustle tena, kwa sababu wana hustle wale watu ambao wanapiga hii hustle, they're going through a lot, they're going through a tough time, from bad roads, poor roads, from economy imekuwa hiked manze, life is tough out here, and they're calling upon the government, eh? From our president, our honorable President Uhuru Muigai Kenyatta, the governor of this place, Kahawa Wendani, the MCA, where are you people? The boda boda people here are suffering, manze, they are suffering because it's really tough, it's really tough. The economy is already tough. Kama wanasuffer na economy, by the way, mbona waanze kusuffer na barabara pia? This Jicho TV Kenya, of course, social media pages za kwetu, Jicho TV Kenya, Facebook, Twitter, Jicho TV Kenya, pia pale Instagram unatukuta kama Jicho TV Kenya. Hapa YouTube manze, gonga hiyo subscription button, remember to like pale, comment, share, share widely, and of course, yeah, this is Hustle Mtaani at _Rix, Twitter, Facebook na Instagram ndivyo nakwenda mie. Don't get anywhere. Yes, mambo vipi?
Mambo poa sana.
Wanakuitaje wewe?
Mi naitwa Mashari ama Mzae.
Mzae.
Mzae, niko poa.
Mzae uko poa kabisa. Hii corona manze, pandemic inakupelekaje?
Hii corona imetusukuma sana juu ukiangalia kama ni masaa ya curfew imetusukuma sana. Wakati ilikuwa saa 4 ilikuwa inatusaidia, lakini hii ya saa 2 unakuta mtu anafuga kazi hata saa 1:30, wengine wanafuga hata saa 11, unakuta hata mwingine hata hajapata kitu na ana hustle, anajaribu kugojea customer anakosa, juu kila mtu analia hana pesa. Sasa watu wanakaa tu kimashida mashida na lakini wanavumilia, bora tu ukipata kitu kidogo. Lakini hii huwezi save, hii ni chakula tu, na pengine una hustle, pengine unakosa hiyo chakula, pengine unakopa mwenzako na maisha inaendelea. Kwa hivyo ni kuhustle.
Okay. Hii kazi ya bodaboda umeifanya kwa miaka kama ngapi? Songa tu hivi kidogo tafadhali, usigongwe na gari.
Hii nimefanya hata zaidi ya miaka 10
Umefanya tu kuwe ndani ama umekuwa places zingine?
hapa tu ndani.
Ehe. Huku ndani unaishi na familia, sivyo?
Naishi na familia.
Alright, wewe mwenyewe tu binafsi. Hii kazi ya bodaboda ni mwaka gani imekukalia sana ukasema manze, hii mwaka haitaweza, haitaweza kabisa?
Huu mwaka umeisha na huu mwaka sasa tumeanza ndio umekalia sana.
Last year vitu zilikuwaje?
Hata last year haikuwa sawa sana, lakini huu umezidi.
Ehe.
Umezidi juu sasa. Kwanza hii curfew ndio imetufinya sana. Juu saa 2 unakuta mtu hata hajapata kitu. Mchana mzima watu wako kazi, wengine hawana makazi, wanalia hawana, na hao watu ndio tunategemea, wakikuja tunawabeba, tunawapeleka kwa manyumba zao, na sasa wakikosa hata sisi tumekosa.
Ehe. Ehe.
Kwa hivyo huu mwaka umetukalia sana.
Kabisa. Alright. Kuna mtu ambaye, kuna mzazi pale nyumbani kama wewe anakutazama sasa hivi, ama mtu ambaye alikuwa anafanya kazi ya bodaboda but akawacha kwa sababu aliona hakuna kazi, ali give up, yani ali give up. Nataka upige gumzo na yeye, muongeleshe tu, kamwambie ni nini haswa wewe everyday kinakuamsha asubuhi, kina keep on moving, unakuja unapiga hii kazi yako, angalau tu kuna changamoto zake.
Sasa hakuna haja ya mtu akae kwa nyumba. Juu Mungu anasemaga we amuka utafute na mimi nitakupatia. Hata kama we hujui bahati yako mahali imesimama, we unaamuka unatafuta hiyo kidogo, juu hata ukisema hutatafuta si utakufa njaa.
Yeah.
Kwa hivyo inakubidi uamuke, either utapata ama utakosa, Mungu atakusaidia. Lakini Mungu hawezi kubali ati ukose, lazima upate, hata kama ni chakula, hata kama hutakuwa na pesa ya kusave, utapata kitu, huwezi kosa kitu ya kukula.
Wow.
Mungu yuko.
Kabisa, Mungu yuko. Asante, asante. Asante sana, nashukuru. Ya kukumbusha tu mtazamaji, bado nimekita kambi hapa Kahawa Wendani. Of course it's along Thika Super Highway kwa yule ambaye hajui Kahawa Wendani ni wapi. And yeah, pale sio media pages za kwetu tunakwenda kama Jicho TV Kenya, Facebook, Instagram na Twitter. And manzee hapa YouTube unapotucheki sasa hivi, tafadhali gonga hiyo subscription button. Acha pale comment, eh. Wewe ukiwa pale ambapo uko, what exactly pale ambapo unatutazamia, ni changamoto gani unapitia sasa hivi? Lockdown ndio sisi wa the five counties, that is Kajiado, Nairobi, Nakuru, Machakos, Kiambu, name them, ambao lockdown ilirudishwa to 7 p.m. Tuna go to other counties. Ni changamoto gani hasa unapitia? And of course pale hivyo ambapo uko, the government, serikali haswa inashughulika vipi? Inachukua majukumu? Kwa sababu hapa hivi watu wa Kahawa Wendani wanalalamika sana, the government ime neglect their work. Usiende mbali. Okay, mambo vipi?
Mambo poa.
Wanakuitaje wewe?
Naitwa Charles Benaya.
Charles Benaya.
Benaya. Yeah.
Umekaa huku kwa muda upi, Charles?
Miaka 7.
Sana.
7.
Wanakwambia Kazi huku especially nimepiga gumzo na wanabodaboda wanalalamika sana tu.
Wanalalamika sababu kuna kampuni ilikuja hapa juzi juzi ya ziwa, kuna ingine ya maji. Ile shida iko hapa, watekelezi kazi yao vile inalingana, watengeneza upande moja, wananchi wafaidika na upande huo, waruko huku waende upande huu mwingine. Wanawacha hiyo kabla hawajamaliza hiyo, wanaruka huku wanaenda wapi?
Upande mwingine
Na bado ile ugonjwa bado wamepakiza wapi?
umebakisha huku.
Maji hata ya kunywa, mapipe tunapakiza hata wiki mbili ndio itengenezwe. Hiyo sasa tunaongoza viongozi kuanzia mbunge, MCA, tafadhali afuatilie hiyo watu, hata sisi tufaidike. Kama sisi watu wa mjengo nini, corona imetuadhiri. Unaona saa hii hata chakula hata nyumba saa hii tujalipa, bado tunaumia. Yeah.
Na hiyo hustle yako ya mjengo umeifanya kwa muda upi?
Ni siku moja moja ipatikani, na vile familia lazima familia uitafutie na wakule, ndio hata utatambulika huko kwa nyumba.
Au siku moja moja? Okay.
Wakishiba hata wao wanakuombea pale unaenda majira yani nini mabaya ipite mbali. Na mimi vile ninafika huko na karatasi na kitu kaunga, hata kama uchumi ya saa hii ya Kenya iko mkononi mbaya. Kwa hivyo hata sisi tunaomba serikali na Mheshimiwa Uhuru, tafadhali angalia ile watu hapa chini. Sisi tunaomba Mheshimiwa Uhuru hata maadvisor wake wa muadvise aki
Alegeze kidogo tu.
arekeze tafadhali.
Alegeze kidogo tu.
Sisi wale wanyonge chini na sisi tufaidike.
Right. Nikuuliza tu hii kazi ambayo ya kugonga mawe hivi ni kazi ambayo ulienda shule ukasoma ama?
Hapana. Wakati nini pale nilikuwa nimeajiriwa na hii corona nikafutwa boma ya mtu. Sasa nikaanza kutafuta.
Okay.
Ni lazima mwanaume ni kutafuta. Akileta kwa boma hata mke yangu, bibi yangu ananitambua. Ninasema kweli, ananiambia sasa tuna hii na tuna hii. Na mimi pale natoka siendi huko ati niko na kazi permanent huko. Hapana, naenda kupatiza. Saa nyingine mnakuja madeni ni kwa majirani hapo, niko na madeni nyingi ya duka. Hata saa zingine unashindwa kupita hiyo barabara sababu ya deni. Kwa hiyo unaona mafuta ikiongezeka, serikali nayo curfew ndio hiyo, tunakuwa bali mbaya sana. Na tunaomba serikali irekeze kamba tafadhali.
Ilegeze kamba. Right. Yes, thank you, thank you, thank you everybody for still remaining with me. Yani hii show yetu ya Hustle Mtaani. Kuwakumbusha tu this is Jicho TV Kenya and of course I'm your favorite guy Rix, and of course this is Kahawa Wendani. Yani nimetulia, nimekita kambi, nimetembea ma area codes za Kahawa Wendani. And right about now manze nataka nitembee mtaani. Tumesikia wale wasee wa bike pale wa bodaboda wame Yes, nataka nitembee mtaani sasa hivi. Watu wa bodaboda wamezungumza sana, wamelalamikia hali mbovu ya barabara hapa Kahawa Wendani. So right about now nataka nitembee hizi ma area codes chom down za Kahawa Wendani, of course niangalie hii hali vipi, hali ya barabara vipi humu ndani. So yes, hali ya barabara humu ndani. Now just before I start going, nataka ugonge this subscription button hapo hivi, and of course remember to like pale hivyo, una share kabisa, unatuambia maoni yako manze pale ambapo uko, the place where you are right about now. Hali vipi, hali ya barabara vipi? Is the government doing what exactly it is supposed to be doing? Now other than that, tembelea social media pages za kwetu. Facebook tunakwenda kama Jicho TV Kenya, Instagram Jicho TV Kenya, and of course pia pale Twitter Jicho TV Kenya, @its_Rix ndivyo nakwenda mimi Twitter, Facebook na Instagram. Of course unatufollow pale, unatulike, una share widely, and of course how can leave ka comment. So right about now guys, mimi naingia mtaani Kahawa Wendani. Wacha nione manze, hali ya barabara vipi jamani? Wale watu wa bodaboda ambao walikuwa wanazungumza hali ya barabara kuwa mbovu, were they speaking the truth? Maanake tukiangalia walikuwa wanazungumza na machungu fulani, na mimi sasa hivi niko kwa ground, nataka nitembee nione barabara, hali ya barabara vipi. Siende mbali.
Line ya Airtel for charge, kisha tunakuzawadi 100 MB of data. Vile vile tunafanya SIM replacement na tunafananisha namba. Karibu customer. Airtelcom na Safaricom ni 50. Karibia customer. Karibia karibia customer upate line ya Airtel for charge, kisha tunakuzawadi 100 MB of data. Vile vile tunafanya SIM replacement na tunafananisha namba. Karibu customer. Airtelcom na Safaricom ni 50. Karibia customer.
Alright, thank you so much for staying with me until right about now, ambapo mtazamaji tumeona jinsi barabara ilivyo. Hali sio sawa, hali sio shwari, barabara mbovu jamani. Na hivi sasa nimeteremka huku chini Clean Shelf ambapo tumeambiwa barabara ndo mbovu mbovu zaidi. Na sasa hivi unavyoona manze, nimetulia. I'm chilling with these amazing persons, mwingine kwenye mkono wa kushoto, mwingine kwenye mkono wa kulia. Nataka wanijuze tu majina yao, wameishi mtaa huu wa Kahawa Wendani kuanzia lini, kazi ya hii bodaboda walianza lini, of course wamefanya kwa muda upi, changamoto gani wanakumbana nayo na ni kituko gani? Sijua, lazima watuambie kituko tu, kituko gani wamekumbana nayo katika kazi hii yao. Mambo, wanakuitaje wewe?
Poa sana. Mi naitwa John Majimbo Samson.
John Majimbo Samson.
Yeah.
Umekaa Kahawa Wendani kwa muda upi?
Hapa naingia 2014 hadi saa hii tuko 2021. Tumesumbuka sana kwanza na barabara.
Ngoja kwanza before uanze kuniambia kumesumbuka na barabara. Nataka unijuze tu kazi ya bodaboda umeipiga kwa muda upi?
Saa ni kutoka 2014 nikiingia huku. Nikakuja nikaingia kwa boda mwezi wa 7 hiyo 2014.
So ni kuanzia 2014 hadi saa hii, tuseme kama miaka 6 hivi, 7 hivi.
Ya, nikiwa huku sasa Wendani.
Alright, sawa sawa. Mambo vipi?
Poa sana sister.
Wanakuitaje wewe?
Naitwa Moses Nyongesa.
Maurice.
Moses Nyongesa.
Moses, uko poa?
Yeah, yeah kabisa.
Unakaa umetulia, umerelax kabisa.
Nimerelaxia hapa.
Wewe niambie, umekuja Mwendani, umeishi Wendani kwa muda upi?
Mi nikiingia Wendani ilikuwa 04 na nimekaa kwa muda mrefu sana Wendani.
Kazi ya bodaboda, hii hustle yako ulianza kuipiga lini?
Kwa hivyo kazi ya bodaboda nilianza 2015 nikiwa tu hapa Wendani.
Alright.
Yeah.
Changamoto kuu, nasikia mnazungumza, mnalalamika sana kuhusu barabara. Tafadhali tunataka unipe maoni yako.
Kwa maoni yangu, kuongea ukweli kuhusu mambo ya barabara Wendani imeweza kutusumbua sana, na kama sisi wana bodaboda tunapitia changamoto kubwa kwa sababu hatujapata mtu mwenye anaweza simama na sisi kutusaidia upande wa barabara. Kitu cha kwanza, ukiwa na pikipiki yako hata kubeba abiria ni shida, kwa sababu barabara si nzuri, barabara imeharibika, kila mara mvua ikinyesha ni matope, fumbi ikirudi, mjue ikirudi ni fumbi. Sasa tunashindwa tutafanya aje kuhusu barabara yetu ya Wendani. Kwa hivyo siku ya leo niko mahali hapa kusema kwamba Wendani tuko na shida, na shida kubwa sana aswa inakuja upande wa barabara, na hiyo ndio imetuumiza sana hapa Wendani. Tukiangalia pale Green Shelf hapo juu, walikuja juzi wakachimba wakaweka, wakasema wanaweka sewer line, na baada ya kuweka hiyo pipe ikafunikwa. Baada ya kufunikwa hiyo sewer line, hakuna mahali inaenda, inapojaa inarudi kwa barabara. Sasa hata ukibeba mrembo vile umeng'ara hivi inakuwa ni shida, nakwambia enda polepole, usiniangushe, usinitupie sewage, usifanye nini. Sasa tumeshindwa kuelewa tutatorokea pande gani ndio tusaidike kuhusu Wendani.
Alright, asante sana.
Yeah.
Nikija tu kwako wewe. Barabara mbovu, wewe mwenyewe kama hii kazi, wewe mwenyewe kama mtu ambaye anapiga hii hustle, imeku affect kivipi personally?
Yeah. Mimi kuni affect. Unajua sasa lazima unajua hii barabara ikiwa sawa ndio hata kazi pia inakuwa sawa. Sasa barabara pia ikiwa mbaya, kazi inakuwa mbaya. Kama saa hii unaona uamka asubuhi, unakuta kama matope iko tu kiasi hivi, customer anakuambia hata heri tu nitembee juu, hata nikipanda hii boda yako bado utanirushia tu matope. Sasa unakuta customer lazima apite huko kando kando, juu anaogopa umrushie matope, anaogopa umwangushe. Aya, kukinyesha unakuta sasa hata ndio watu wanatake advantage, wanafungulia masewage zinatambaa kwa barabara. Sasa hata mwenyewe hiyo maji ikikurukia unanuka, hata ukifika kwa nyumba unanuka tu sewage ukishafika kwa nyumba. Sasa hii barabara si imetusu kwanza kimimi, yani ishani affect hadi saa unaanza kupoeka hata na life ya barabara. Umeona? Sasa inabidi tu kama kuna venye tunaweza saidika tuundiwe barabara, especially hii maneno ya kukuja kutengeneza kitu kama sewer line. Hata ndiyo imeharibu sasa ikakuwa zaidi. Juu saa unaona hata venye mwenzangu amesema fumbi ikikuja hamuoni mbele. Sasa hata unaweza kuongana na mwenzako juu ya hiyo fumbi.
Mkiongelea kuhusu sewer line, mimi naona pale inatengenezwa, yaani inatatiza vipi hii barabara?
Hiyo sewer line wakichimba kama saa hii wakati wa mvua, matope nayo inakuwa inazidi na kuwa mingi sasa kwa barabara. Sasa inatu affect, hata unakuta saa ukibeba customer anakulipa 50, inabidi usunguke juu ya hiyo 50 juu hakuna saa barabara nzuri. Ukiangalia saa hii kama hapa Green Shelf, unaweza pata customer hapa Green Shelf akwambie nipeleke Kahawa Sukari. Sasa inabidi paka uende main stage ya Rofa ndio saa upite wrong side, na unajua sometimes tena ukipita wrong side si poa. Inabidi umejificha huko wrong side pavement, uende ufikishe huyo customer, umeona ushasunguka, umewaste mafuta. So unabaki huo customer akikupea hata hiyo chuani, eh? Unakuta umefanya hata kazi ya hasara juu ushachoma mafuta. Lakini barabara ikiwa sawa utakatia hapa, hata ukiambia customer ni 50 iko sawa, lakini sasa inabidi sasa unasunguka, hakuna barabara.
Right, umekuwa na kitu cha kusema kuhusu sewer line?
Yes. So hiyo sister ndio nilikuwa nakwambia. Kuna wakati tuliingia kwa nomination tukapata mheshimiwa ambaye alituacha, alikuwa MC anaitwa Sailo. Nakumbuka Sailo hii sewer line kabla ikiwa imeblock, alikuwa anaweka watu wa kufungua, na yeye mwenyewe ulikuwa ukikuja unapata ametoa nguo yake, amesimama hapo na t-shirt anafungua hiyo sewer line.
Yeye mwenyewe, MCA mwenyewe.
Yeye mwenyewe MCA mheshimiwa.
Wow.
So tulikuwa na changamoto kubwa sana wakati tulipoteza MCA wetu, na yeye ndiye alikuwa wa kwanza sana Wendani, mimi nikiona akiwa anafungua sewer line na wafanyikazi. Mpaka wa leo sasa mimi nikikaa hivi naona kwamba Wendani tuliisha kwa sababu tulipoteza mtu wa maana sana. Na kuanzia huyo jamaa kufe mpaka wa leo Wendani imekaa tu hoi hoi, kwa sababu yani imekaa ni kama haina mtu yote mwenye anaweza kuiangalia.
Ukisema hivyo yani kumaanisha hivi hakuna MCA huko ndani ama ni nini?
MCA tulichakua na kwanza tuliweka brother yake. Tuliona kwamba ile kazi ya Saila alikuwa ameanza, tuweke ndugu yake aweze kuikamilisha. Hivi sasa unaona vile sewer lines zinaendelea, vile maji wanafanya, hiyo yote wanafanya. Lakini kufika tu kwa barabara ndio wafanye vile mheshimiwa alikuwa ameweka mikakati ya kutengeneza barabara, hiyo ndio imekuwa ni shida. Na ukipatana na viongozi wanakuambia tu barabara itatengenezwa. Ukiangalia pande hii, unajua Wendani matuka hapa tuko karibu kwa mpaka. Ukipanda pale juu tuko Sukari na hii ni Wendani. Kwa hivyo Wendani ni kidogo sana. Ingekuwa wameamka kama MCA, governor na mbunge wetu, hii Wendani kidogo sana kuja kufanya maendeleo. Lakini hata tangu tuchakue mbunge wetu hajawahi onekana, hata hatujui anakaa nchi gani. Ndio huyo governor tumemrudisha, ndio huyo naye pia amepotea, hata hatujui anapatikana kona gani. Sasa sisi tumekaa ni kama wale watu walifiwa na wazazi, hawana mwelekeo yoyote. Najua obviously mtu akifiwa na mama na baba anakaa tu hivyo, hana mwelekeo. Kwa hivyo hivyo ndio sisi tumekaa Wendani.
Right, ukipewa tu chanzo, eh. Saa hizi tuseme MCA, governor anakutazama.
Yes.
Nataka umwambie tu neno ambayo kinakukwaza ama maendeleo inafaa afanye, na pia wewe nataka useme tu neno moja ambayo MCA ama governor atakusikiza. Acha tuanze na wewe.
Mi yangu yenye naweza sema kitu kwanza inanikwaza, ya kwanza ni barabara, ya pili hata maji Wendani hakuna sasa. Sasa inabidi hata umenunua maji ya borehole. Ya tatu unakuta mtu wa boda akifanya jambo mbaya mnahesabiwa nyinyi wote. Unaweza kuta hata mtu ametembelea hapa kama Wendani, kama ni mtu wa pikipiki na ni mgeni, usikie sijui simu ya mtu imepotea na mtu wa boda, saa mnakuwa nyinyi wote ndio wabaya. Mi hiyo vitu ndio zinanikwaza saa hii sana, naumia tu hapo mimi pande yangu.
Alright, asante sana, nashukuru. Tukija kwako.
Yes.
Kitu ambacho tunaweza sema kinakukwaza sana. Zungumza pale na MCA wa hapa, zungumza na governor wa hapa, zungumza na watu wote wa serikali wa mtaa huu.
Ile ninashukuru sana kunipa wakati huu nafasi hiyo. Nashukuru sana kwa MCA kwa sababu hiyo MCA hata mimi ndio nilikuwa ringleader kumpigia kura na kampeni yake. Na nakumbuka wakati alikuwa akiuza sera zake, alikuwa anasema kwamba hii kazi mwenzangu alikuwa ameiacha, mimi nitaimaliza. Na mara mingi nikikutana naye nasikia ananiambia baba, kazi inaendelea.
Unaona anafanya kazi kweli.
Kwa saa hii tukiwa tunaongea hivi, hii barabara kutoka hapo mpaka kwa bridge ni mbaya sana. Hata kuna mwenzangu karibu angushe customer pale chini. Inamaanisha barabara ni mbaya. Hata gavana mahali yako wakati alikuwa anatembea akipika akiuza sera kwa sababu ya huyu brother kupata UMCA, alisema kwamba huyu mkimpatia nitafanya kazi na yeye pamoja Na nitasimama na yeye Wendani itaonekana. Tangu hii brother tumwepatie MCA gavana, wakati alikuja huku iliisha hivyo. Hata gavana mwenyewe mahali yako Wendani ni kama ameisahau. Kwa hivyo
Ni haswa mngependa tu afanye huyo MCA?
sisi kitu ya maana sana, hata hatutaki atuletee pesa atufanye nini, ni barabara. Sisi kama wanabodaboda kujali maslahi ya makastoma wetu ni barabara. Hizi barabara za Wendani zikiwa sawa, sisi hatuna shida, tutajitafutia riziki yetu na tutajua kwamba kile kitu iko sawa kwa sababu wametutengenezea Wendani na iko sawa vile inatakikana. Lakini kwa sasa hivi vile kumekaa hivyo, hata MCA mahali yako yeye pia anaona hii barabara vile imekaa, na sio hii peke yake. Wendani yote mzima ukienda barabara zinakaa hivi, matope, maji, hakuna vile mtu anaweza pita. Na motorbike kila mara lazima uende kwa fundi kwa sababu ya mashimo na maji, matope, nini na nini. So hiyo yote mimi ningeomba serikali yetu isimame na hii wodi ya Wendani, wajue maendeleo ya Wendani. Vile walichimba hizi mitaro, wamekata paipu za maji, watu wengi wanahangaika, hawana maji. Saa hii barabara zimeharibika, so wasimame na wodi ya Wendani watengenezee barabara vile walituahidi ya kwamba tukiwapatia kura watatusimama na sisi watengenezee maendeleo Wendani. Hiyo wakitengeneza sisi tutatosheka kama wanabodaboda.
Right, asante, asante, asanteni sana.
Yeah.
Mtazamaji, kukumbusha tu this Hustle Mtaani with me, your favorite guy Rix. And of course, hivi leo nimekita kambi sehemu, yani pande za Kahawa Wendani, ambapo tatizo kuu wana hustle ambao wanapiga kazi ya bodaboda wanalalamikia sana njia mbovu. Tatizo yani barabara it's very poor, unasikia. Na other than that wanalalamikia pia kuna tatizo la maji ambapo haswa barabara zinapojengwa pipe za maji zinakatwa na hivi inasababisha au kwenda bila maji hata zaidi ya wiki 2, ambayo unajua tunajua maji ni hali, yani water is life. So right about now manze, si mnajua everything that has a beginning must have an ending. Sasa mimi naingia mitini nafunga hustle yetu, na hustle ya leo imekuwa hustle ya bodaboda, riziki ya kuendesha gari za kubeba abiria, baiskeli za kubeba abiria. So right about now naingia mitini na sepa, yani nafunga kazi. Kuwakumbusha tu manze, this Jicho TV, social media page za kwetu at Jicho TV Kenya Facebook, Instagram Jicho TV Kenya, and of course pia pale Twitter tunakwenda kama Jicho TV Kenya, @its_Rix Twitter, Facebook na Instagram, ndivyo nakwenda mie. Until next time, God bless you. Tujikinge na virusi vikali vya COVID-19. Take care.